Hii ni Mtoro TV.
إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليك ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم فإنه قد بلغ الرسالة وعد الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فجزاه الله عنا وعن الإسلام ما جاز به نبيا عن أمته ورسولا عن قومه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، إخوة الإيمان والإسلام، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله. يقول عز وجل: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يقول عز وجل: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يقول جل في علاه: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز. أحبابي الكرام، أولا shukrani za dhati zimwendee Mwenyezi Mungu Subhanahu, rehma na amani zimmiminikie kwa wingi bwana wetu kipenzi chetu aliyojawa na nyingi ihsani, kiongozi aliyetaamali kwa mamilioni ya waumini nyoyoni, Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Insha Allahu taala, napenda tumzungumzie walii wa Allah subhanahu, kipenzi huyu. Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu kamzungumza na kurasimisha kipenzi chake ndani ya Qur'ani tukufu, na hatuwezi kuzungumzia hija kama hija ikiwa tutakosa kumtaja muasisi wa Al-Kaaba. Alisema, rabbi ij'al hadha baladan amina, na huyu siye mwingine Ni yule ambaye kwamba kwa wale walioafikiwa kwenda kuhiji ama kufanya umra wataona pana athari za nyayo zake pambizoni mwa Al-Kaaba, maarufu inatambulikana kama maqamu Ibrahim. Na Ibrahim alayhi salam ndiye tunayemzungumzia katika khutba yetu ya leo insha Allahu taala. Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu kawafadhilisha mitume fadhila mbalimbali, tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd, hawa mitume tumewafadhilisha mno baadhi ya wao kuwaliko wengine. Na katika fadhail walizopewa anbiya, mmojawapo ni Nabii Musa alayhi salam, ambaye alipewa hadhi ya kuwa kalimullah, wa kallama Allahu Musa taklima. Naye Ibrahim alayhi salam kapewa khalilullah, wattakhadha Allahu Ibrahima khalila. Katika maisha yetu kama Waislamu, unapoona vinang'aa kwa mwenzio ama pahala pengine, unapaswa kutambua fika ya kwamba pana maandalizi na pana harakati na pana changamoto ambazo kwamba alipitia yule ambaye kwamba wewe unamuona anang'aa leo. Mambo mazuri vya kidunia, achilia mbali vya kiakhira, huwa havipatikaniwi hivi hivi mpaka kazi maalum iwe imepita, kazi isiyokuwa nyepesi. Kwa hiyo kabla apewe kuwa waliyullah, kipenzi cha Mwenyezi Mungu Subhanahu, daraja katika daraja za juu, mtume huyu alipitia mambo miongoni mwa mambo makubwa na mazito mno. Matukio ni mengi, lakini insha Allahu Taala tutazungumzia yale matukio tutakayoafikiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na tukio la kwanza kabisa ni pale alipokuwa anajadiliana na Namrud, wajadilhum billati hiya ahsan. Mwenyezi Mungu Subhanahu anasimulia habari hizi ndani ya surati al-Baqara. Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu katika juzuu ya 3 ya sura hii anamkumbusha Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, alam tara ila alladhi haja Ibrahim an ataahu Allahu al-mulk idh qala Ibrahim rabbi alladhi yuhyi wa yumit qala ana uhyi wa umit. Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam anapewa kumbusho ya kwamba hazija kujia habari mahojiano ya Ibrahim kwa yule mfalme Namrud, pale alipomwambia mfalme Namrud, Mola wangu anahuisha na kufisha. Naye Namrud akasema hata nami pia nafisha na kuhuisha. Na akamwambia Ibrahim, subiri nikufanyie demonstration, nikutabikishie at-tatbiq ya maneno ninayokuambia kuwa mimi Namrud nahuisha na kufisha. Akatoa amri wafungwa wawili, kwa mujibu wa baadhi ya tarehe, wakatolewa. Akakata shingo mmoja, akaachisha huru mwingine. Kisha akamwelekea akamwambia, atara Umeona nimeuisha na nikafisha. Ibrahim alayhi salam akajua kwamba huyu mfalme ni ujahili wa hali ya juu ndiyo unaomsumbua. Kwa hiyo kuliko nibishane naye, acha nimpe hoja nyingine. Kamwambia, fa inna Allah yati bishamsi min almashriq ila almaghrib faati biha min almaghrib fabuhita alladhi kafar wallahu la yahdi alqauma adh-dhalimin. Kumwambia kama Mwenyezi Mungu anatoa jua mashariki analipeleka magharibi. Kwa hiyo wewe Namrud unayejiita Mungu, basi litoe magharibi lipeleke mashariki. Hapo akawa ni mwenye kushindwa Namrud. Nabii Ibrahim alayhi salam, katika tukio lingine kubwa la kihistoria ndani ya ulimwengu wa Kiislamu ni pale alipokuwa anamlingania babake na wanaoabudu masanamu. Kamwambia ndani ya surati Al-An'am, Mwenyezi Mungu Jalla fi ula anasimulia akhbari hizi: wa idh qala Ibrahimu li abihi Azara atattakhidhu asnaman aliha inni araka wa qaumaka fi dhalalin mubin. Na aliposema Ibrahim kumwambia babake bil ihtirabi, kwa heshima. Vijana wa kidijitali wa kileo wanapopatia barabara ya sawa ya kidini na wazee wao wanapokosea barabara ya sawa ya kidini, huwashika mpaka makoti, kisha wanawatisha wazee wao, baba, tutakupiga mambichwa ya ajabu, wewe uswali wewe mzee. Hapana, tunakosea manhaj. Anamwambia babake kwa unyenyekevu, atattakhidhu asnaman aliha, mnawachukua masanamu mnawafanya miungu. Mimi nakuona wewe na watu wako mupo mbali na uongofu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu. Allah Subhanahu akasema, wakadhalika nuri Ibrahim malakut samawati wal ardi liyakuna minal muqinin. Na vivyo hivyo tulimwonyesha Ibrahim ufalme, ukubwa, utukufu wa mbingu na ardhi, ili apate kuwa miongoni mwa walio na yaqini. Imani bila yaqini ni mtihani. Mmoja wa sahibu alhikma anasema, al-imanu yabna al-yaqina wal-yaqin yasiluna ila tuqa. Imani inajenga yaqini na yaqini inatupeleka kwa uchamungu. Kwa hiyo kuamini Mwenyezi Mungu mmoja wala hana mshirika haihitaji imani ya Kiislamu tu, bali inahitaji ziada ya yaqini. Kwa hiyo kaonyeshwa ukubwa, ufalme, utukufu wa mbingu na ardhi, ili apate kuwa miongoni mwa wenye yaqini. Ndio pale akaanza kuwapatia changamoto na wanaoabudu masanamu. Kawaita, kawaambia, tizameni namna gani mwezi unavyong'aa. Huyu ndiye Mungu, mnaonaje? Akasema ndiye.
Basi tumwaminini, munasemaje? Wakasema sawa. Lakini palipopambauka mwezi ukapotea. Akamwambia basi huyu mwezi si Mungu, tutafuteni mwingine, kwa sababu alikuwa jana, alfajiri asubuhi ya leo hayupo. Akawapa changamoto nyingine tena, akaangalia nyota za samau dunia, nyota za mbingu ya kidunia, namna gani zinavyong'ara, zinavyoangaa, zinavyopamba ulimwengu kwa nuru. Akamwambia hadha rabbi, akamwambia huyu sasa twaona huyu ndiye Mola wangu, unasemaje? Tumwabuduni? Wale wakasema ndiyo. Lakini siku inayofuata tena nyota zikapotea. Basi akawaambia, kama singemwamini Mola wangu ningekuwa ni miongoni mwa waliopotea. Falamma raa shamsa bazighatan qala hadha rabbi hadha akbar. Alipoona jua linaachia miale linachomoza katika ardhi ya Mwenyezi Mungu Subhana, kawaambia huyu ndiye Mola wangu na huyu ndiye mkubwa zaidi. Falamma afalat, pindi jua lilipozama lilipochwea, qala inni bari'un mimma tushrikuna, mimi niko mbali ya wale ambao kwamba hawampwekeshi na kumwamini Mwenyezi Mungu Subhana kuwa ni mmoja. Ndio tukio la kuvunja masanamu. Kayavunja masanamu yote, kaachia sanamu kubwa, kalibandika shoka kwenye bega. Wametoka wale katika sehemu zao, hafalati zao, wamerudi, wameona miungu yao imevunjwa vunjwa, ila kasoro Mungu mmoja mkuu kabandikwa shoka kwenye bega. Walilia sana, walijibwaga bwaga, walijizaga zaga chini, pakawa na qila waqala, wakaulizana, wakasema pana kijana hapa alikuwa akizungumza ya vibaya miungu yetu. Yuqalu lahu Ibrahim, wanamuita Ibrahim kijana huyu. Basi wakatoa amri, harriquhu wansuru alihatakum, mwangamizeni munusuru miungu yenu. Wamekusanya kuni muda ulio mrefu sana, wamemfunga kamba kwenye kiti, wanashangilia kuwa tumempata, tunamaliza. Wanawasha moto. Ibrahim alayhi salam anasikia sauti, sauti ya Mwenyezi Mungu mlinzi, sauti inayoamrisha moto, ya nar kuni bardan wa salaman ala Ibrahim, ewe moto kuwa baridi na salama kwa Ibrahim. Zimechomeka kuni mpaka majivu, hakuguswa na walau cheche ya moto kwenye kiwiliwili chake. Ibrahim alayhi salam ndiye yule ambaye kwamba kaoteshwa ndoto anamchinja mwanawe Ismail. Kwa mujibu wa tarehe, alikaa miaka mingi, mwaka wa 70 ndiyo anampata mwanawe Ismail. Kisha baada ya hapo anaoteshwa ndoto anamchinja mwanawe Ismail. Ungefanyaje?
Umekaa miaka mingi hujapata mtoto, kisha unapata ndoto hiyo. Almalu walbanun zinatul hayati dunya. Miaka imesonga, amekuwa mtu mzima. Sara mkewe wa kwanza hakubahatika kuzaa naye, kamoa kijakazi kwa amri na maelekezi ya Sara, kapata mtoto wa kwanza baada ya miongo mingi. Kisha anapata ndoto ya kwamba anamchinja mwanawe. Na kwa mitume ndoto ni miongoni mwa alamati 64 za wahi wa mitume. Qala ya buniya inni ara fil manami anni adhbahuk fanzur madha tara. Qala ya abati fa'al ma tu'mar satajiduni insha Allah min as-sabirin. Katoka na mwanawe, kaota ndoto, kamwacha mwanawe, kakua mpaka miaka 12. Katoka na mwanawe matembezi maalum ili apate kumfikishia ujumbe wa ndoto aliyoota. Kachelea kumpa ujumbe huo mbele ya mamake, kwa sababu katika maumbile ya wanawake wameumbwa na maumbile ya ukhawafi, uoga. Habari kama ile lao angesikia mkewe Hajar angilia hapo hapo. Sasa katembea naye, kenda kampa habari mbele, kamwambia, ewe mwanangu mpendwa, inni, hakika yangu mimi, ara fil manami, naona katika usingizini mwangu, anni adhbahuk, ya kwamba yangu mimi na kuchinja. Fanzur madha tara, tizama unaonaje? Baba anamshauri, anataka ushauri kwa mwanawe. Wazee wangu wapendwa, katika mambo tuliyofeli katika tarbia enzi zetu ni kina baba kukosa mida na watoto wao. Wazee wengi wanaugua TB, sio kifua kikuu, too busy. Hata muda wa kukaa na wanao washauriane mawili matatu hakuna. Baba anataka ushauri wa mwana. Qala, mwana akamwambia, ya abati fa'al ma tu'mar, e babangu, fanya ulivyoamrishwa. Satajiduni insha Allah minas sabirin, utanipata mimi kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu ni miongoni mwa wanaosubiri. Basi akaanza kunoa kisu, akanoa kisu unoo ulio mkali mno, kisu kinamemetuka kwa kupatia kwake kwenye kukata. Kamlaza kifudifudi, kamwelekeza, anatekeleza amri ya Allah subhanahu. Kapeleka kisu kwa mara ya kwanza, kisu kimekataa kukata kwa amri ya Allah subhanahu. Kapeleka kisu kwa mara ya pili shingoni mwa mwanawe, kisu kimekataa kukata kwa amri ya Allah subhanahu. Na pindi alipojaribu tena kumkata kwa mara ya tatu, wanadainahu an ya Ibrahim, na tukamnadia ewe Ibrahim, sauti ikatoka mbinguni, qad saddaqta ruya, hakika umeitendea haki ndoto. Inna kadhalika najzi lmuhsinina, Hakika yetu sisi vivyo hivyo ndivyo tunavyowalipa watendao mema. Usichoke Muislamu kutenda mema, usichoke. Na usiwatendee wema wanadamu ili wapate kukulipa, usifanye hivyo. Watakupatia frustrations, watakupatia disappointments. Sababu maumbile ya mwanadamu hufurahi tu. Hakuna mwanadamu anayeridhika, hakuna. Fanya wema kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu, kwa sababu mwanadamu anasahau, lakini Mwenyezi Mungu hasahau. Mwanadamu analala, lakini Mwenyezi Mungu halali. Albirru la yublagh wa dhanbu la yunsa wa dayanu la yamut. I'mal ma shi'ta kama tadinu tudan. Ukiufanya wema wako, mema yako, tambua fika ya kwamba haufi kwanza mpaka Mwenyezi Mungu akulipe papa hapa duniani kabla siku ya Kiyama. Hii ndiyo sunna ya Allah Subhanahu. Inna kadhalika najzi almuhsinin innahu min ibadina almukhlasin. Allah Subhanahu akateremsha mnyama maalum, kondoo specially, kama mbadala ya kuchinjwa Ismail, akamchinja kondoo. Ndiyo kumbukumbu ya tarehe 10, Idi ya kwanza, Idul Adha, kuchinja, na ni ruhusa kuendelea kuchinja 11, 12, 13. Nabii Ibrahim alayhi salam, kama nilivyoambia awali, akhbari zake ni nyingi, muniruhusu ni nukuu akhbari ya mwisho ambayo ulama tafasir kina Ibn Abbas na wengineo wanasema huu ndio muda wujida Ibrahimu khalila, alipewa Ibrahimu kuwa kipenzi rasmi pale aliposema idh qala Ibrahim rabbi arini kaifa tuhyi lmauta. Yeye kaomba dogo, kwa sababu Nabii Musa alayhi salam kaomba kubwa kuliko hilo. Sema rabbi arini anzur ilaik, Mola nioneshe mimi nikuone nikutizame. Qala lan tarani, akajibiwa katu huwezi kuniona, haiwezekani. Neno lan, wananahu wanasema harfu nafi wa nasbin wa istiqbala, ni herufi ambayo it is impossible kwa lugha ya Kimombo, haiwezekani. Lakini kwa kuwa Nabii Musa alayhi salam alikuwa ni mbishi, sio ubishi mbaya, na ubishi mzuri katika kumtambua Mwenyezi Mungu na uwezo wake, Allah akamchallenge, lakini unzur ila aljabal, lakini angalia jabali likitingishika la jabali, fasaufa tarani, huenda ukaniona. Jabali limetaharak, kapoteza fahamu kitambo hakuweza kumuona Mwenyezi Mungu Subhanahu, bimaana haiwezekani. Lakini Nabii Ibrahim alayhi salam kaomba yeye tu, sio kumuona Mwenyezi Mungu, kuona namna gani Mwenyezi Mungu anahuisha wafu. Allah Subhanahu akamuuliza swali balagha. Mwenyezi Mungu anajua yaliyomo katika vifua vya wanadamu, innahu alimun bidhati sudur, anajua huyu anao yaqini, huyu hana yaqini. Allah Subhanahu ndiye anajua. Muislamu anaweza toa sadaka, mwingine akasema ni ria, lakini kumbe ni ikhlas. Sababu mwanadamu ana uwezo wa kuangalia kilichoko katika moyo mwa mwanadamu mwingine isipokuwa nani? Allah Subhanahu. Allah akamuuliza, awalam tu'min, kwani haukuwa ni mwenye kuamini kama mimi na uisha wanaokufa? Qala bala, Akasema sivyo hivyo, walakin liyatma'inna qalbi, na lakini ili nipate utulivu wa moyo wangu. Alhafidh Ibn Kathir katika tafsiri yake anasema ya kwamba Ibrahim alayhi salam alikuwa na ilmu al-yaqin. Kalla law ta'lamuna ilma al-yaqin latarawunna al-jahim. Kwa hiyo alikuwa na ilmu al-yaqin, lakini hakuwa na ainu al-yaqin. Walaisa al-khabaru kalmuayyana, haitoshi kuwa habari zaidi ya kuishuhudia. Niliona live, niliona moja kwa moja, nilishuhudia live, ina utamu wake kuliko kuambiwa. Kwa hiyo anafahamu fika ya kwamba Mwenyezi Mungu anauisha wale aliyowafisha, lakini hajaona. Qala fakhudh arba'atan min at-tayri, akapewa kazi nzito, akaambiwa chukua sampuli nne za ndege. Kina Ibn Abbas wanasema alitumia miezi mingi 10 kutafuta sampuli nne, kuwinda sampuli nne ya ndege. Sisi Waislamu wa kileo kusoma Bakara siku moja hatuwezi, tunaiona ndefu. Yeye anatafuta sampuli nne ya ndege, anawinda, kawapata. Basi akaambia hiyo sampuli nne ya ndege, fasuruhunna ilaik waj'al ala kulli jabalin minhunna juz'a. Basi kawachinja wale, kawakata vipande vipande, kisha kawachanganya. Yani mathalan ni njiwa, ni kunguru, ni kinda na ndege sampuli ya nne. Unawachinja hawa kisha unawachanganya, yani kila fungu lina ndege sampuli hao nne, mafungu manne. Thumma du'uhunna yatinaka sa'ya, kisha waite mmoja mmoja. Kaita mathalan, kaita kunguru, kaona moja kwa moja live kabisa, kichwa cha kunguru kinakuja, mwili wake, mbawa, miguu. Kunguru huyo kapepea akaenda. Allahu akbar, Allahu akbar. Hapa ndipo Ibn Abbas na wengineo wakasema ndipo alipopewa tunu ya kuwa walii wa Mwenyezi Mungu Subhanahu. Wattakhadha Allahu Ibrahima khalila. Mawalii katika enzi zetu hizi ni wachache, lakini wewe unaweza kuwa walii wa Mwenyezi Mungu Subhanahu. Na kuwa walii wa Mwenyezi Mungu Subhanahu sio kazi kubwa sana, la, ila ni kujisacrifice kumtumikia Mwenyezi Mungu Subhanahu, kutochoka, kutofanya uvivu wa kutekeleza ibadati mbalimbali kwa moyo mweupe mkubwa mkunjufu uliojawa na himma. Basi sio ajabu kwako ukawa kipenzi cha Allah Subhanahu. Ukiwa kipenzi cha Allah Subhanahu hauhitaji kuwa kipenzi wa mwingine tena. Unachoomba unapewa, unachomwombea mtu anapewa. Miongoni mwa matunda ya kidunia ya kuwa walii wa Allah Subhanahu, unachoomba unapewa. Innal muhibba liman yuhibbu muti'un. Ina maana kwa Allah ni mtiifu kwako? Hapana, lakini unachomwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu anakupa kwa sababu anakupenda wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu. Allah Subhanahu tujalie, kwa kuwa ni wachache, basi sisi wachache wa hapa atutunuku tuwe vipenzi wake yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu.
Allah an yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fattabi'una ahsana.
Jamaatul Ihsan Herbal Clinic inakuletea dawa mujarab ya Hulwa yenye mchanganyiko wa mimea tiba 14 yenye uwezo wa kutibu maradhi takriban 21 katika mfumo mzima wa via vya uzazi pamoja na tumbo, kwa mujibu wa Dr. Abdulbasit Mohamed Asaid. Mjumuiko huo madhubuti wa mimea tiba 14 unaimarisha mwili na kutibu maradhi ya nguvu za kiume, ngiri ya aina zote, tezi dume, kukosa hisia na kukatikiwa na hisia katika tendo, uvimbe kwenye mirija ya kizazi, fungus, bakteria kwenye kizazi, huzibua mirija, hurekebisha mfumo wa period, bawasiri sugu, hutia wepesi wa kunasa ujauzito na kumaliza tatizo la PID sugu. Hulwa ni dawa maalum kwa walioathiriwa na kujichua au masturbation. Pia hurekebisha homoni ya testosterone kwa mwanaume na estrogen kwa mwanamke na kadhalika. Dawa hii ya Hulwa imewasaidia wengi, pia imefanyiwa uchunguzi na Mamlaka ya Chakula na Madawa ZFDA. Kwa Dar es Salaam tunapatikana Mtoni kwa Azizi Ali, mtaa wa Mapinduzi Garden ya zamani. Arusha tunapatikana Ngarenaro kwenye sheli ya Panon. Dodoma tunapatikana Area C karibu na Nam Hotel. Mwanza tunapatikana Kirumba sokoni, stendi ya daladala za mjini. Pemba tunapatikana Mkoroshini mkabala na ofisi za ZBC, na hapa Zanzibar tunapatikana Mtoni Kituo, barabara ya Bububu. Wasiliana na kiongozi wa Jamaatul Ihsan Dr. Bin Zuberi kwa simu namba 0656332829 au 0769411095 au 0686404416. Kwa wateja walio nje ya Tanzania tunatuma dawa nje ya nchi kwa DHL. Nyote mnakaribishwa. Hulwa ndiyo habari ya mjini.